When he left the world almost 20 centuries ago, the Bible says Jesus made a solemn promise to make an impromptu return like a thief, and cautioned all and sundry to remain awake and clothed, for they never know when the Son of Man may just pop in. Well, now, according to residents of Katheka village in Makueni County, the Son of Man is back with a bang. They say he arrived here a few days ago, accompanied by his mother Mary, and that the two later engraved themselves on this rock in the form of a mother holding tightly to her baby, a scene which they say is reminiscent of this, Jesus during his younger days.
Nimethibitisha ni ukweli, sababu ukiangalia na macho huwezi ona, lakini ukiangalia na kamera unamuona. Kwa hivyo sasa nimethibitisha ni ukweli.
And now the previously dull village has become a beehive of activity as visitors from far and wide come here to meet Jesus. Some even taking selfies with the Son of Man.
Wakati wa Mungu ambao umefika ili aweze kujidhihirisha kwa watu wake. Tunaona labda ni Mungu ameona atumie hiyo picha kwa watu wa area hii ili waweze kubadilika na kumgeukia Mungu, kwa sababu ni nyakati za mwisho, na nyakati za mwisho tunajua kwamba watu watakuwa wanafundishwa neno la Mungu kwa mambo mengi, kwa sababu watu wamekataa neno.
Residents here say although the Son of Man appears to have visited them in his least expected state, his arrival here is a sign of many more good things to come, and they want the county government to be the first to welcome Jesus here.
Tunaomba kama inawezekana serikali ya Makueni County ikuje iangalie vile mambo iko na ijenge kitu kama shrine kama pale Sumbukia na Komarock, ndio watu wakuja wakitoka mbali wanakuja kuhubiri hapa.
Mimi naomba kanisa ya Katholiki enyewe, sababu hiyo nini mambo ni ya ukoo ya hiyo, aje watengeneze haya mahali pawe ni mahali ya kuombea Mungu.
And as more and more curious onlookers brave the rocky terrain to catch a glimpse of what they say is the man who died for their sins, residents here say they are anxious to know whether the long foretold judgment day is finally here.